Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU WAPI. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha YU WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Naitwa Adasia Alfred, naishi Chanika Nguvu Kazi. Nimepotelewa na mdogo wangu anaitwa Jessica Ezekiel mwenye umri wa miaka 16, ni mwenyeji wa Nguruka iliyoko Kigoma. Amepotea tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2019 majira ya saa 11 jioni. Walikuwa wakigombania usafiri na wifi yangu wa kuja Chanika. Baada ya wifi kufanikisha kupanda gari, akajua yule mtoto kapanda gari, kumbe kamwacha stendi. Alipofika Gongo la Mboto akarudi, akauliza, akaambiwa alikuwa maeneo haya na alikuwa akilia. Baada ya hapo hakufahamu alikoelekea. Kwa atakayemuona apige simu namba 0655 37 86 05 au 0658 31 55 29 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote kilichoko maeneo yake.
Kwa jina naitwa Kalina Marco, natokea Kigamboni. Nimepotelewa na mdogo wangu anaitwa Julius Marco kwa jina maarufu Majua. Alipotea tangu tarehe 27 mwezi wa 7 2019, umri wake miaka 27. Alitoka akiaga anaenda kazini lakini hakurudi tena. Mavazi aliyovaa, alivaa t-shirt ya pundamilia na suruali ya bluu. Kwa yeyote atakayemuona atoe taarifa kituo cha polisi alichoko karibu nacho, au kwa mawasiliano zaidi anitafuta kwa namba 0712 44 43 32 au 0757 42 29 14.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU WAPI. Naitwa Ana Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.